Haya, maji hayapo, maji hayapo, ishafika. Maji 500, maji 500, soda 500. Twende, twende. Haya, maji hayapo, maji hayapo, ishafika. Twende, twende. Haya, maji hayapo, maji hayapo, ishafika. Maji 500, maji 500, soda 500. Twende, twende. Haya, maji hayapo, maji hayapo, ishafika. Maji 500, maji 500, soda 500. Twende, twende. Haya, maji hayapo, maji hayapo, ishafika.
Niko vizuri.
Karibu sana.
Ubaya ubela, yani udugu umara. Ubaya ubela, udugu umara. Akochile kachora. Maana udugu unarudi. Ndo msimu huu. Si unaona jana?
Udugu unarudi wapi?
Si unarudi? Mtu akikufanya vibaya si lazima ulipize. Ukiangusha sindano, ukitema mate nini? Watu wanafukua. Ndo msimu huu. Ndio maana mpaka sasa tunaongoza ligi, tushaingia robo finali, bado mechi moja mkononi.
Mtani anarudi kwa spidi 120, anakuambia baada ya kutoka huko kwenye ligi ya mabingwa anakuja huku kwenye ligi.
Ah, si kweli. Si kweli dangu sikuficha. Si kweli. Kamuuliza ni bosi wenu anajua. Baraka Mpenja.
Anajua nini?
Anajua vizuri. Sababu yeye ni mtangazaji mechi za Simba nyingi anatangaza. Anajua Simba akiamua lake anafanikiwa kwenye nchi hii. Simba akota final moja ligi ya mabingwa mwaka 74 Yanga ana. Timu ya kwanza kucheza michuano ya kimataifa, timu ya kwanza kuvaa jezi Tanzania hii, timu ya kwanza kuvaa viatu ni Simba Sports Club. Kwa Simba timu ya kwanza kumtoa bingwa mtetezi Zamalek 2003 uwanja wa Mkapa, Simba ndio kasababisha kujenga. Sasa kwa nini usijivunie?
Nyie ndo wenyewe.
Sisi wana mpira wetu sisi wana mpira wetu Tanzania hii.
Lakini wao wamefika hadi fainali. Nyie hamjafika.
Kwani Simba hujafika kabla hujazaliwa? Nikukumbusha 93 mimi niko uwanjani na miaka 13. 93 finali ya kwanza 93 twatoa Stella Abidjan. Simba katoa timu za Angola mbili. Mechi ya mwisho Atletico Viakao. Simba anaingia finali kutana hapa na Stella Abidjan, uwanja huru, shamba la bibi. Kwa goli mbili, mgeni rasmi mzee Ruksa mwenye Simba yake. Mwenyezi Mungu amrehemu. Yanga kashangilia wageni, uzalendo umetushinda, uzalendo. Yanga kushabika timu za kigeni ni Yanga kaanzisha, sio Simba wenzetu. Kuvaa timu za kigeni Yanga. Kwa hiyo sisi finali tushafika mwaka 93. Wao sio na hivyo wanashindwa. Kwa hiyo siendeleze. Walimchukua Chama wanaikomoa Simba. Kumbe ikomoa wenyewe. Leo hii hawamo chama taifa yote. Wanajuta. Wala mimi na jambo la kwanza si wa Yanga African. Mimi nalia na kiongozi wao, sio mtu wa mpira. Kocha alimfukuza, alimkataa Chama, alimkataa Baleke, akamkataa Dube. Yeye amtaka Elie Mpanzu. Aletee Elie Mpanzu. Eli keta siasa kakataa, kamchukua Chama, Chama mzuri. Ndio maana yule kocha aliondoka ule Argentina akaanza kuweka benchi. Sio chaguo langu. Kwa akampanda kocha kichwani. Mpaka timu ya Yanga ya jana, kocha kapangiwa jana. Kwa
Lakini ukimwangalia Chama, kwani amechoka kiasi hichi?
ana furaha. Simba maisha mazuri bana Simba. Sikufichi. Epana enjoy. Na vitu vingi anapata Simba upanda pia vipati. Sama epana Simba kama ufalme. Msimu msimu wa mwisho tutamjenga sanamu pale Bunju. Kikashinda mwenyewe kama wana Ufaransa Iba Kadabra Alizatani kajengewa sanamu, ni kwa Chama jengewa sanamu, kashinda, ufalme wako ushaporomoka. Miaka 7 ka Simba ni zero, sasa anakosa moja kama Mkude.
Kwa hiyo yeye anaanza kutoka moja kuna kai na mpira sababu raha sisi wapenzi wa mpira Ulaya, mchezaji alikaa timu siku nyingi akiondoka kuna kitu anakiacha, lakini sasa yeye kaondoka Simba Sports Club, ufalme unashuka, kaenda upande wa pili, ana kwanza moja kama anakucheza mpira, ndo Chama msimu huu Chama.
Nikushukuru sana.
Asante.
Tuendelee kusema.
Haya, asante.